Kupitia mkutano huu ni shukurani zangu kwa Watanzania wote walioshiriki kwenye majanga mbalimbali yanayotukuta. Tangu mnikabidhi sukani ya kuendesha gari la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepatwa na mambo mengi, lakini makubwa yakiwemo mafuriko ambayo yalitokea kule Rufiji, Morogoro na mikoa mingi, lakini pia maporomoko ya ardhi yaliyotokea kule Manyara na kuua watu wengi sana. Kwa shukrani zangu kwa Watanzania, vyombo vya serikali, sekta binafsi na wote walioshiriki katika kufanya uokozi kwenye matukio hayo. Kama alivyosema vizuri Waziri Mkuu, nilimtaka aunde kamati ya kuangalia majengo mengine ndani ya eneo la Kariakoo. Amesema kwamba kamati imemaliza kazi, niwapangie siku ya kuwasilisha, na kama nilivyosema taarifa hii itakuwa wazi, tutaitoa wananchi waelewe mambo yaliyoko pale ndani. Katika mipango yetu ya baadaye, tukio hili limetukumbusha na kutupa somo kubwa sana kuhusu umuhimu wa kuimarisha mifumo yetu ya usimamizi wa maafa na kuhakikisha tunakuwa na utayari wa kukabiliana na dharura wakati wowote. La kwanza. La pili, tumepata somo la jinsi biashara inavyoendeshwa pale Kariakoo. Tumeelezwa hapa kwamba jengo lile lilikuwa na uwezo wa kuchukua tani 250 za mzigo, lakini tani zilizokuweko pale ni 800. Kwa hiyo kwa vovote vile lisingeweza kubeba. Na hilo ni jengo moja, nina hakika majengo mengi yaliyopo Kariakoo yako katika mfumo huo. Utanuzi wa majengo, uongezaji wa nafasi unafanywa kwa msingi ule ule uliokuwepo mwanzo na si kuanza tena kujenga. Tunarefusha juu, tunachimba chini, lakini kwa msingi ule ule uliokuwepo mwanzo. Kwa hii ni hatari. Lakini jengine ambalo tumepata somo hapa ni usimamizi wa ujenzi wakati wa ujenzi, usimamizi wa serikali wakati wa ujenzi, na kuhakikisha viwango vya ujenzi vinafuatwa. Kwa wale waliloliona jengo, tulikuwa unaona kabisa ni mchanga mwingi kuliko nondo na saruji kwenye lile jengo. Kwa hilo ni somo jengine ambalo tumepata.